Nitaanza na watu wa blood group A. Kuna makundi manne ya damu. Kuna A, kuna B, kuna AB, alafu kuna O. Sasa kiujumla hawa watu wa group A ni watu ambao inatakiwa ikiwezekana wawe wala mboga mboga tu, wawe vegetarians. Na hiyo ni kwa sababu wao wana upungufu wa asidi mwilini mwao, na kitendo hicho wanapata shida sana kuprocess protein. Ndio maana wakila nyama nyekundu inawasumbua sana. Sasa bahati mbaya wanakaa kwenye society ambayo is a mixed, na familia nyingi watu wanapenda nyama sana, hasa nyama nyekundu. Kwa hiyo unajikuta inawaletea shida. Kwa hiyo inakuwa na uwezo wa kupata matatizo mengi sana, ikiwemo na pamoja na kansa, pamoja na high blood pressure na vitu kama hivyo. Sasa hawa kwa sababu wana upungufu wa asidi, kwa hiyo ni vyema wakala hizo mboga mboga labda na white meat, samaki labda akiweza kupata hao hizo mboga mboga kwa wingi sana akiweza. Sasa bahati mbaya mboga zenyewe zinalimwa wapi ndio issue nyingine, na hata tunapikaje sasa, that's another issue again. Sasa mboga kimsingi inatakiwa usifunike wakati unapika. Sasa unakuta tunapika tunalaza kwenye friji, yani ni matatizo matupu. Kwa hiyo ukiangalia hapa virutubisho vilivyoko ndani inakuwa hamna. Kwa hiyo ndio maana unajikuta watu wa group A wanakuwa very vulnerable, na kimsingi wengi ni wagonjwa wagonjwa kwa sababu tu ya kula vyakula ambavyo sivyo. Sasa kwa sababu wanakuwa hawali protein ya kutosha mara nyingi, ndio maana unaona ni wavivu wavivu fulani hivi. Usishangae ukakaa na mtu wa group A anakuwa ni mvivu mvivu fulani hivi, na kitabia wao ni watu wa kimya, wanapenda kuwa peke yao sana, na si hivyo pia hawapendi, ni uoga kufesi watu, wanataka wawe wenyewe wenyewe. Ndio maana mnaona wengi usiku wanakuwa very much active kwa sababu kunakuwa kuna utulivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanapata shida sana, choo kinawasumbua, wanapata na constipation ya hali ya juu, wengine wanapata choo mara moja kwa wiki, you see, wengine baada ya wiki mbili. Ni matatizo, na wengine wanapata period mara mbili au mara tatu kwa mwezi. Hiyo yote ni kwa sababu ya kula vyakula ambavyo sivyo. Hiyo ni pamoja na hiyo nyama nyekundu, vyakula vya ngano. Sasa ngano watu wanakula chapati, mandazi, mikate na vitu kama hivyo. Kwa group A, kama unanisikia hapa na kama mna watu wa group hiyo, ni vizuri mkawashauri wajaribu kula zaidi mboga mboga, japo watu wote nitakuwa tule mboga, lakini hawa kwa sababu hawana asidi ya kutosha, kwa hiyo inakuwa ni shida kuprocess protein. Matokeo yake inakuwa inawaletea shida, na ndio maana unaweza kupata anaamka asubuhi ana makamasi mengi sana, usishangae. Ni yote ni kwa sababu anakula vitu ambavyo sivyo. Kimsingi vitu vyote vinavyotokana na ng'ombe, iwe ni nyama yenyewe, iwe ni maziwa, ndio maana wanapata shida. Maziwa ni shida kwao, pamoja na matunda mengine mengi tu. Wengi hata ukiwapa papai hawapendi kula papai, ukiwapa ndizi mbivu hawapendi ndizi mbivu, ukiwapa embe hawapendi. Msishangae, ni sana sana labda uwape nanasi, labda na hizo zabibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najaribu tu kuzungumza kifupi muweze kufahamu, kwa sababu tuna nafasi ya kuinteract baadaye. Nije kwenye grupu nyingine, hawa wanaita B. Sasa hawa B wao wako tofauti kidogo na watu wa grupu A. Hawa ni kitabia ni watu wako balanced, lakini wanapata shida pia wanapokula baadhi ya vyakula, na baadhi yenu mtaweza kutoa shuhuda huku ndani ambao ni group B. Wanapata shida pia kuprocess baadhi ya vyakula pamoja na ngano. Sasa pia wanapata shida sana especially wanapokula kuku, wanapokula nyanya, wanapokula karanga pamoja na korosho. Hivyo nilivyovitaja vinachochea, ikitokea akapata virusi, hivyo vitu vinne nilivyovitaja vinachochea virusi kwenda kuataki mfumo wako wa ufahamu. Kwa hiyo ni rahisi sana wao kuja kupoteza ufahamu wao na kuwa machizi ya sort of. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kufahamu hivyo. Sasa kitabia wao wako balance na wako tofauti na watu wa group A. Wengi wa hawa ni wanapenda kuzungumza, ni ma MC, public, wanapenda sana kuzungumza, ni watu wanapenda kuzungumza. Ndio hayo mayoyo mnawasikia wana rep huko, watangazaji TV na vitu kama hivyo. Lakini hivyo vyakula nilivyovitaja vinawapa shida, pamoja na ngano of course pia, lakini hivyo vinne ni hatari zaidi. Tuje kwa hawa watu wa AB. AB hawa wako tofauti, AB wako tofauti na wengine wote, kwa sababu kati ya group zote nne za damu wao ndo wana very strong immune system. It's very rare wanaumwa hawa, na kimsingi inatakiwa pia wao wanakula mboga mboga kama watu wa group A. Sasa wao pia wakila hizo ngano, maziwa, wakati mwingine nawaletea shida pia, wanaamka na makamasi pia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo magonjwa yanayowadhuru watu wa A na hawa pia wa AB yanawadhuru, kwa sababu Wao hawa ndo wanapokea damu kutoka kwa mtu yoyote. You see? Yoyote wanapokea, lakini wao hawampi yoyote. Wao wanapokea na hawampi yoyote. Sasa ndio maana si Mungu aliwapendelea. Kwa hiyo wengi wana tabia tofauti, ni watu wa watu, wengi ni viongozi wa dini, wanapenda haki sana. Kama ni aibu unanisikia, basi wanapenda haki sana tu, na hata ukimpelekea kesi unaweza usipate majibu unayoyataka kwa sababu hataki kuegemea upande wowote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri mkafahamu, ni vizuri mkafahamu. Najaribu tu kuweka ABC ya hizi vitu muweze kufahamu. Na tukija hii grupu ya mwisho hii grupu ya mwisho hii ndo watu wote wametokana na hii group O. O maana yake ni old blood group, wale mababu zetu enzi hizo ndo ilikuwa damu yao hii, na Waafrika wengi ndo damu yao hii. Sasa zamani, kama mnafahamu maisha ya watu wa zamani, walikuwa wanahamahama tu, wanakaa hapa, wanahama, wanaenda kule, wanahama, baadaye wakaanza kufuga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa vyakula vyao zaidi wa group O, haijalishi wewe ni positive negative, mimi nazungumza tu kwa ujumla. Hawa wanakuwa wazuri zaidi wanapokula high protein food ikiwemo na nyama nyekundu, alafu wanapokula pia low carbohydrates, alafu pia wanapokula high fat diet. Kwa mfano mafuta ya samaki au olive oil sort of. Kwa hiyo ndo pamoja na mazoezi. Sasa wewe kama ni group O unanisikia hapo, unatakiwa upate protein ya kutosha na kuweza kupunguza sana hayo carbohydrates. Wanapata shida wanapokula vitu vya ngano, wanapokula mahindi haya, na ndio maana tatizo lao pia ni choo, na sio kupata choo tu peke yake, pia wana shida nyingine ambayo wanapata, unakuta anakwambia mgongo unaniuma, magoti yananiuma, you see? Wako very vulnerable wanapokula hivyo vyakula ambavyo sivyo, ikiwemo na maziwa. Kama wewe ni O unanisikia, kanywa maziwa uone kama hujaanza kusikia kama makozi yanakukabakaba hivi. Na mnapata shida hata kwa watoto. Watoto ambao ni group O mkiwapa maziwa wanasema ana allergy na vitu kama hivyo. Watu wote wanaosikia wana allergy ni kwamba mwili unakuwa umepokea vyakula ambavyo sivyo. Inakuwa kama ambavyo unaweza ukachanganya mafuta na maji, ni vitu havichanganyiki. Sasa unapokula vyakula ambavyo sivyo, haina tofauti, gari inatumia petrol alafu unaweka diesel, baada ya muda inakuletea shida. Kwa hiyo kama ni O unanisikia, wanapataga sana vidonda vya tumbo kwa sababu wana asidi nyingi tumboni kuliko wengine wote, na ndio maana wanapenda nyama sana. Protein inakuwa processed immediately kwa sababu wana asidi ya kutosha. Sasa shida ndio hivyo, wengi hawafahamu, unakuta ni group O alafu anaacha kula protein. Kwa hiyo matokeo yake sasa, kama umewahi kuona alama fulani kwenye kucha inakuwa kama nusu mwezi fulani hivi, hiyo ni dalili kwamba una upungufu wa protein. Haijalishi wewe ni O, wewe ni nani, kama huna protein ya kutosha, kuna alama inatokea hasa kwenye dole gumba, utaiona kama nusu mwezi fulani hivi nyeupe. Hiyo ni alama wewe inaonyesha kwamba una upungufu wa protein. Kama ni gari unaendesha, ina maana kwamba mafuta yamepungua, ukaongeze. Ukiendelea kutokula hivyo vyakula, kitachokufuata kwa kukosa protein, unakuwa ni wa kuchoka choka, unapiga miayo asubuhi asubuhi na umelala usiku kucha na umeweza kula usiku breakfast. Na si hivyo tu, unaweza ukaanza kusikia viungo vinauma, unaweza kuwa unaamka usiku unaenda kutafuta chakula. You see, ndo baadhi mnawaona wale wanapenda kula kula makorokoro chungu nzima, wanapenda kula vitamtamu, na kula hiki anakula hiki. Sometimes ni kuonyesha kwamba ana upungufu wa protein. Anapenda sijui chocolate, sijui nini. Hasa wadada of course wana hiyo tabia sana. Kwa hiyo hiyo ni dalili pia kwamba ana upungufu wa hiyo. Na si hivyo tu, pia mnapoona pia watu wanapata premature gray hair, anapata mvi za mapema kabisa. Wengi ukiwaangalia ambao wana hiyo alama niliyoisema ya nusu mwezi kwenye dole gumba lao, unaweza ukaangalia kichwani kwako ukakuta ana mvi. Alafu anakuambia sisi ni za ukoo. Ukoo wapi? Ni kwamba tu kwenye hiyo familia wamekuwa wamekula vyakula ambavyo vina upungufu wa protini, matokeo yake ndio zinawafuata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najaribu tu kukuonyesha uweze kuelewa. Sasa madhara ya watu wa group O wasipofanya mazoezi wanakuwa ni wagonjwa sana tu. Of course mazoezi kila mtu anataka kuifanya, lakini hawa ndio ndio wafanye mazoezi magumu zaidi kuliko wengine wote. Kwa hiyo if wewe ni O, jitahidi sana mazoezi ufanye ya kutosha, upate protein ya kutosha. Na wakati mwingine unaweza ukaona mtu anapata vipele kwenye mikono, kwenye shingo, vipele visivyoisha. Hata watoto wadogo mnasema joto joto, wakati ni mvua kama hivi, ni baridi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa magonjwa yanayowasumbua wa group O ni pamoja na kansa, kisukari, you see, mgongo, alafu kiuno, vidonda vya tumbo, hiyo constipation, vitu vyote hivi vinawaandama na high blood pressure. Hiyo yote ni kwa sababu tu wamekuwa wakila the wrong food kwa muda mrefu. Unajua tulivyokuwa watoto wadogo, wazazi walikuwa wanatupush, wanatulazimisha kula. Kwa hiyo wanakupiga na vitu kama hivyo. Sasa angalia hiyo lifestyle ya watu.